Did you know that Kenyatta family owns shamba ambayo inatoshana na Kisumu province ama ile Kisumu County? Kwa sababu Kisumu County eka zake huanga ni 500,015 acres na Kenyatta family yenyewe ina own 500,000 acres. Sasa najua civic education mnaulizanga walipata hizi mashamba aje? So one thing tujue, Kenyatta was a negotiator. Kenyatta wakati alikuwa naenda to the colonial government alikuwa anaongea lugha yao, kwa sababu lazima the colonial master angeensure that ili aache uongozi Kenyatta ataguard interest zake, kwa sababu already sisi wa Afrika tulikuwa tumetolewa kwa shamba zetu. After tulifagiliwa kwa shamba zetu, tulisukumwa into squatters. Tulikuwa tunasukumwa mahali watu walikuwa naishi kwa hizo squatter villages. Sasa hizi White Highlands zikaachwa zikiwa empty. Kuachwa zikiwa empty, sasa ndipo ile pre-colonial rule government ndipo iliekanga Land Registration Act, Government Registration Act ya kuown shamba. So chenye walifanya, walirudi ule makwao, wakasema the biggest investors kina Delamere na wengine wakaambiwa that kuna White Highlands kwenye walikuwa nalima Britain, na sasa wanaweza extend na the British government itawapea security, itawapea seeds for free na pia itawapea labor. Sasa wakati the investors waliambia hivyo, walikuwa aggressive, waliingia tu hizi meli zenye Vasco da Gama alikuwa amekuja nazo, wakakuja kuseek for more opportunities kwa sababu they are the biggest farmers. Sasa in these biggest farmers, wao ni wao walianza nini? Obvious, ukisikia watu walikuwa wazungu wenye walikuwa wanalima hapa, those are not normal people. Hao si watu wenye ati walala hoi, kwao walikuwa they were the best farmers. Na sasa ndio walitaka kuinvest over continent na kuinvest huko. Sasa hawa jamaa walipewangwa loan na the British government. Kupewa loan, wakapromisiwa pia mashamba ziko. Na lakini zile mashamba walikuwanga wamerent, walikuwa ni loan walikuwa wamepewa, so wakakuja kuinvest huku. So wakati tunakaribia 1950s ama 1950s, sasa struggle of independence imesonga kabisa. In this struggle of independence ndio ulikuwa nakuta hawa ma Africans wanakuwa against ile government, lakini Kenyatta was very tricky. Akikuja to the Africans, to the Mau Mau fighters, alikuwa anajifanya yeye ni yeye kiongozi na ni yeye anawatetea. Akienda to the pre-colonial master, alikuwa na bado alikuwa anaongea lugha yao. So yeye alikuwa naoga alikuwa na wa double twist. Wakati nini yeye alikuwa in between. Alikuwa in between. Sasa what he did ili apate those tracts of land, he never stole. What alifanya, aliweza kunegotiate. Wakati the last very investors wakati walikaribia, kuna investor ambao walikuwa na give up kwa sababu kwa ground huyu Mekatilili wa Menza, the Mau Mau Freedom Fighters, kina Kimathi wanasukuma na wanasukumana sana na the colonial master, na sometimes the British ilikuwa ina enforce, ilikuwa inaleta army wengi sana, na army ili watoke from British to Mombasa ili waingie through Kenya, walikuwa na take duration of time. So wakitake duration of time, walikuwa nakuta hawa farmers washasapasiwa na the African villages, because the African villages the British was fighting from different. Wagiriama ipande wanasukuma, Wakamba ipande ingine wanasukuma. Sasa what happened? Hawa investors walikuwa wamepewa loan na serikali yao. After wamepewa loan, what they did, the last days Kenyatta aliweza kunegotiate nao. Akawa promise that mkiachilia hii shamba, ukirudi huko Britain utakuta loan yako imetolewa. Na sasa hii loan yako kutolewa, mimi nitakuwa nimechukua ile loan yako. So sasa hapo ndipo aliwa convince, akachukua ile tena. Ile tena na ile agreement that the investors wenye wazungu wenye walikuwa huku walikuwa na negotiate with the colonial British government. Hapo ndipo Kenyatta alichukua those agreement, those leases, those documentations, akasema sasa ile loan iko kwangu na ukirudi huko hutadaishwa. So mzungu wakati alikuwa anaambiwa that nikirudi huko sitadaishwa, alikuwa tu anaacha shamba na anaenda. That's why you meet shamba za Kenyatta hazinanga historia that alitoa watu.
Unakutanga ni shamba ya mzungu alichukua, shamba ya mzungu alichukua. Tumepatana. Na pia the very last shamba kama Delamere yenye iko Naivasha na Nakuru. Ile shamba ilikuwa ya Delamere, lakini Delamere alikuwa amekufa, ni grandson wako ni wao walikuwa na deal. Wakati lease iliisha, Kenyatta family bado ndio walichukua. So that is how Kenyatta family came to own so many lands. Na those documentations, those agreement between the investors wenye walikuwa wanalima huku with the British government bado ziko kwa bank Kenya inaitangwa National Bank. National Bank ilienda kuanguka ikanunuliwa na KCB. So Kenya National Bank sasa imeabsorbiwa, ni part ya Kenya Commercial Bank, ni part ya KCB. Na sasa huko KCB na Archives of Kenya, hizo documentations za zile lease, zile agreement, zile loan contracts wale wakulima walikuwa wamepewa na the pre-colonial master, Kenyatta ndio aliweza kuchukua, na that is how alikuja kuown shamba ambayo inatoshana Kisumu province ama Kisumu County. Kisumu County na shamba za Kenyatta zinatoshana, ziko karibu kutoshana, zimebakisha kidogo. So civic education is very important. Thank you.